Mashoga zangu mimi nilikuwaga nawaambia nitatolewa bikira na mume wangu. Wakawa wananibishia. Sasa lile swali nilomuuliza Ashura moja kwa moja, lile swali nilomuuliza Ashura moja kwa moja, akajua tu nimeshapatikana. Na ni kweli hiyo birika imebaki story tu. Kudadeki Jose mbwa huyu. Wewe si useme tu umefanya, kwani ni dhambi na wewe? Ashura, mimi nimekuuliza nijibu. Nitakujibu ila niambie umefanya hujafanya. Nimefanya. Oyo. Mara moja tu. Ndiyo, ukishafungua geti hivyo wageni watamiminika kama wote. Kwa hiyo umelizika sasa. Aya, niambie nikirudia itauma? Haiumi bana. Inaumaga siku moja tu. Ya pili unaenjoy kinoma. Nenda kampe bana. Tena umtanulie miguu aweke yote. Ashu, utaniponza. Mimi tena? Aku bibi we. Ushampa sasa unataka kumnyima ya nini? Ashura alinipamba, akaanza kunielekeza jinsi mapenzi yalivyo matamu. Basi nikachanganyikiwa kabisa na kujikuta natamani kufanya tena nipate huo utamu anaosema. Jose, niambie mchuchu, kesho nakuja. Poa baby, nitafurahi sana. Nimemiss chips kuku na Pepsi bigi. Utavikuta mamito, hilo sio swala la kuuliza mbona. Huu ndio ukawa mwanzo wa kukulana sasa, mimi na yule kijana. Kinondoni yote ikajua kuwa anatoka na Jose. Alinifaidi yule mpuuzi kwa kweli. Yaani alinikula bila huruma. Na hapo nikienda spay kitu zaidi ya chips na Pepsi bigi. Nauli najilipia mwenyewe, natunzwa na mama na baba Tausi. Hapo ndipo nikajua utamu wa mapenzi sasa. Nikaanza kuzijua na staili za kukunjana. Nikaanza kuwa kungwi mdogo mdogo. Nilikuwa naelekezwa kaa hivi, mara kaa vile. Lakini sasa nikawa naushika usukani mwenyewe. Matokeo yalitoka huku nikiwa nimefaulu vizuri sana. Kiukweli nilifurahia sana. Wazazi wakafurahi sana na kunipa zawadi ya simu mpya, iPhone X Max. Nilikuwa na furaha na kitu cha kwanza nilichowaza ni kukunjana na mpenzi wangu tu. Basi siku hiyo nikamvizia mama ametoka. Mimi huyo nikaingia mtaa wa tatu kukulana na Jose. Sijui ilikuwaje nikasahau kumpa taarifa. Nikafanya ziara ya kumshtukiza. Nimefika geto, kwanza naona majirani wananong'onezana. Mimi nikajiuliza kuna nini? Kucheki mlangoni kuna viatu vya kike. Nikajua tu nimeatimba. Vipi, umewasiliana na Jose? Alikuwa jirani yake akiniuliza. Nilimkata jicho, nikasukuma mlango na kufungua, nikazama ndani. Nikamkuta Jose kamkunja mdada mkubwa huyo hatari. Yaani alafu wa kawaida hata uzuri anifikii. Nilipigwa na butwaa na wao wakanishangaa, tukaanza kushangaana. Nilimpenda sana yule kaka. Yaani na maisha yake ya chini, lakini nilikubali kuwa naye na kuwakataa wenye hela zao. Machozi yalinitoka. Shuka walilokuwa wametandika ni shuka ambalo nilibikiriwa. Nikamwaga damu yangu. Niliumia sana. Nikawatazama kwa muda huku natoka na machozi. We Jose, hebu mtoe kigalula wako humu ndani. We Jose, hebu mtoe kigalula wako humu ndani kabla sijamvamia. Na wewe, hebu toka humu ndani. Kazi kuharibu starehe za watu. Binti, umemaliza hata shule kweli? Lidada lilikuwa linajiamini lile hadi nikaogopa. Muda huo namuona kabisa Jose anatamani kunitetea, ila kuna kitu kinamzuia. Baadaye nilikuja kumsikia yule ndio mwanamke anayemweka mjini Jose. Basi mimi kinyonge nikatoka zangu nje huku nalia. Roho iliniuma sana mno. Mimi nilikuuliza umempigia? Ukaona na kukera. Aya, kula chuma hicho mdogo wangu, alisema yule dada jirani yake Jose. Huyo ndio Jose tunayemjua sisi. Asubuhi membamba, mchana kifutu, jioni cha usmangala. Jirani mwingine akadakia. Maskini kalijua kamependwa kenyewe, kachipukizi. Nilianza kusema na wale wadada. Basi nikajiondokea zangu Huku nimejawa na hasira sana. Mbele nikakutana na boda anayenichukuaga kwa Jose kunirudisha nyumbani. Aliponiona tu alisimama, lakini alikuwa na wasiwasi sana. Vipi, umemwona Jose? Nipeleke nyumbani. Poa, panda twende. Muda huo nilikuwa na mawazo. Yaani niliwaza amenichiti na mimi namchiti. Wazo la kijinga kabisa likanijia. Nikamuuliza boda, hivi si una geto? Ndiyo sana, kosaje geto mkubwa hivi? Nipeleke kwako nikapumzike. Uko serious? Unanipeleka au niende zangu nyumbani? Boda hakujibu kitu. Zaidi aligeuza boda na kuanza safari ya kuelekea getoni kwake. Yaani nahisi ile siku ndio siku niliyomalizana na kitu kinaitwa aibu kwenye maisha yangu. Aisee. Huwezi amini, nilidhamiria kumpa utamu boda ili kulipa kisasi kwa Jose.